Liangalie. Yaani wewe mwanamke una akili kabisa wewe. Yaani una akili hata moja.
Sasa mimi nimefanya nini jamani?
Una kitu bure, una hata akili.
Kwa mimi sina akili.
Ndio una akili.
Mimi sina akili.
Una akili kabisa wewe.
Mahaba mahabubu.
Mke wangu sasa hizi wewe.
Leo ambao wana akili wanasalimiwa.
Sasa nakusalimia mke wangu sasa hizi.
Salama. Sasa mimi sina akili, sasa ambaye ana akili atasalimiwa chizi.
Hey. Yaani wewe ni gubu tu, ni gubu tu.
Maisha.
Mke wangu. Kwani chakula hamna?
Ambao wana akili wanajua kupika. Hivi mtu akiwa ana akili jamani ataanza mambo ya kupika jamani, aseme apike, kuna mtu anataka kuja kula kweli?
Sasa mke wangu, mbona tunaongelea masuala, mimi naongelea masuala ya kula, masuala ya kutokuwa na akili yanakujaje hapo?
Sasa mtu ambaye ana akili atawazaje mimi, yani mimi aya sina akili, niwaze kuwa mume wangu anakuja, niandae mazingira nipike, eh? Kweli mtu ambaye ana akili anaweza kuwaza mambo ya kupika pika, mambo ya kula? Hapana, kwa kweli.
Hebu samahani kwanza, hebu njoo kwanza tuongee.
Leo ambao ana akili wanaitwa waongee, Mungu wangu, sasa sijui ataongea nini.
Mke wangu, mimi basi niliteleza tu, basi wewe naomba tu unisamehe. Mimi sijakusudia hivyo kwamba sio kwamba huna akili ndio huna akili.
Ambaye ana akili anaomba msamaha.
Sasa
Inachekesha. Sasa mimi sina akili, utaniombaje msamaha jamani? Mimi sijielewi taila. Haya.
hii mimi nimeingia kwenye mfumo hiyo. Hii nyuma wanne, kati wanne, mbele wanne. Hayutoki.